Zimetufikia taarifa kutoka Tabora zinazomhusu dereva bajaji aliyeuawa kinyama na mwili wake kufukiwa kwenye shimo, huku aliyemwajiri akimtuhumu kutembea na mkewe. Taarifa zinasema mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Benedicto Modest Mangi aliyekuwa dereva wa bajaji ya mizigo, mkazi wa mtaa wa Usule, kata ya Mbugani, manispaa ya Tabora, ameuawa kinyama kwa kupigwa na kitu kizito kichwani kisha mwili wake kufukiwa kwenye shimo. Tukio hilo linahusishwa na wivu wa kimapenzi linalodaiwa kufanywa na mtu mmoja ambaye ni utingo wake ama mwajili wake walikuwa wakifanya kazi pamoja. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amethibitisha tukio hilo na kueleza kwamba mtuhumiwa ambaye jina lake linahifadhiwa anadaiwa kufanya mauaji hayo kufuatia kumtuhumu dereva wake wa bajaji kwamba amekuwa na uhusiano wa kimapenzi au amekuwa akitoka kimapenzi na mkewe. Yaani huyu mwajiriwa amekuwa akitoka kimapenzi na mke wa bosi wake. Hii ni Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys. Asante kwa kuendelea kutuamini. Zimetufikia taarifa kutoka Tabora zinazomhusu dereva bajaji aliyeuawa kinyama na mwili wake kufukiwa kwenye shimo, huku aliyemwajiri akimtuhumu kutembea na mkewe. Taarifa zinasema mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Benedicto Modest Mangi aliyekuwa dereva wa bajaji ya mizigo, mkazi wa mtaa wa Usule, kata ya Mbugani, manispaa ya Tabora, ameuawa kinyama kwa kupigwa na kitu kizito kichwani kisha mwili wake kufukiwa kwenye shimo. Tukio hilo linahusishwa na wivu wa kimapenzi linalodaiwa kufanywa na mtu mmoja ambaye ni utingo wake ama mwajili wake walikuwa wakifanya kazi pamoja. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amethibitisha tukio hilo na kueleza kwamba mtuhumiwa ambaye jina lake linahifadhiwa anadaiwa kufanya mauaji hayo kufuatia kumtuhumu dereva wake wa bajaji kwamba amekuwa na uhusiano wa kimapenzi au amekuwa akitoka kimapenzi na mkewe. Yaani huyu mwajiriwa amekuwa akitoka kimapenzi na mke wa bosi wake. Hii ni Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys. Asante kwa kuendelea kutuamini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.